Nabi aishtukia Marumo. Yanga imewasoma wapinzani wao kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika Marumo Gallants ya Afrika Kusini wakati ikichapwa nyumbani kwa jumla mabao 2-0 dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya nchini humo Mamelodi Sundowns. Lakini kocha wa timu hiyo Nasreddine Nabi akatamka sentensi fupi kuwa achaneni nao hao Marumo, mtego huo. Marumo inazidi kudidimia ligi ya kwao na inahitaji kushinda mchezo ujao, huku ikiwaombea dua mbaya wapinzani wao wanaopambana kujinasua kushuka daraja. Lakini Nabi ameshtukia akili ya wapinzani wao akisema watakuja na timu tofauti Jumatano Mei 10. Nabi amesema anafahamu Marumo haikuwatumia wachezaji wake wanne ambao wanawatumia katika kutengeneza mashambulizi yao hatari katika mechi za shirikisho na hata bweteka na kiwango cha timu hiyo kwenye ligi. Kocha huyo amesema akili ya Marumo ni kutaka kuweka rekodi tofauti wakiitaka fainali, na Yanga wala haitafuatilia matokeo ambayo anayapata kwenye mechi za ligi nchini humo. Na nukuu maneno yake: tumeangalia lakini achaneni na hao jamaa, wanacheza na akili zetu. Kuna watu wao hatari wanne wa kiungo na beki wa pembeni mmoja hajawatumia katika mechi hiyo ya jana, na hao ndio watu hatari zaidi. Sijajua sababu lakini tunawajua, amesema Nabi na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, tumechukua baadhi ya vitu lakini hatutapoteza malengo yetu na kuangalia hayo matokeo ya ligi ya kwao. Yanga inatakiwa kuzingatia Marumo Gallants katika kombe la shirikisho, hao ndio wenyewe, amesema Nasreddine Nabi. Aidha, Nabi amewachimba mkwara wachezaji wake akiwataka kuwa makini kuzingatia maandalizi yao, kwani hawatakiwi kujiweka katika wakati mgumu kuruhusu bao katika mchezo wao nyumbani. Alisema wapinzani wao wamekuwa na kele kubwa wanapoteza ugenini kutengeneza mazingira ya kwenda kuimaliza mechi yao kwa mtego ambao Yanga lazima ikimbilie kwa kucheza kwa umakini dhidi yao. Na nukuu maneno yake, tunatakiwa kuwa makini na huu mchezo wa nyumbani. Watu wanasema tunatakiwa kushinda mabao mengi, wako sahihi. Kwangu mimi ni tofauti kidogo. Tunachotakiwa ni kuwa makini, tusiruhusu bao hapa nyumbani kwetu, lakini ushindi wowote utatupa kele kubwa kule kwao. Tunakwenda kucheza na timu ambayo imekuwa ikitafuta njia nzuri ya kushinda kwao kuanzia ugenini. Tumeona kosa ambalo Pyramids walifanya kwao na matokeo yake wakawadhibu ugenini. Tunacheza na timu isiyotabirika na wanacheza kwa nidhamu kubwa. Nimewaambia wachezaji wangu kama kuna mchezo tunatakiwa kuonyesha ukomavu wa nidhamu ya mchezo ni huwa nyumbani, lakini ushindi wowote tutusaidia uwe bao moja au zaidi. Kitu bora kwetu ni kuwanyima njia ya kuanzia kwao, amesema Nabi. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ilipo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za michezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivi umetisha kinoma noma.